Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim, amma ba'du. Alhamdulillah, nataka kuchukua fursa hii leo kama sultani wa Lamu na Mombasa na Coast kwa jumla. Mungu ajalie salama. Kwanza nasema kuwa Murkomen, waziri wa usalama, atakuwa tarehe 10 ndani ya Lamu. Kwa hivyo nataka kumwambia waziri wetu wa usalama Bwana Murkomen kuwa tunataka kumwambia mambo matatu. Jambo la kwanza nataka kumwambia kuwa hakikishe akitakapokuondoka tarehe 10 hakikishe roadblock ndani ya Lamu hamna tena. Pili, usafiri wa usiku uendelee kama kawaida yake. Na tatu, nataka kumwambia ndugu yangu Murkomen masuala ya vipanga vipate kupungua ndani ya Lamu kwetu, na hii yote yaletwa na uzembe wa maofisa usalama. Kwa hivyo nataka ukiwa itawezekana kufanyike reshuffle ya hali ya juu ya Lamu County, hususan upande wa Faza Division. Hapo sahihi tunavyozungumza kuna vijiji viwili ambao tunavyozungumza vya Chundwa na Mbwajumwali, ambavyo sahihi kuna wanted baina ya mabarobaro wa Chundwa na Mbwajumwali. Kwa hivyo naomba inshallah Murkomen uliingilie kati. Na jambo lingine Bwana Murkomen, nataka kukwambia heri jeba itandwe ba. Ndani ya wito sisi tuna machifu na ma-assistant chief wetu wote walioko Lamu Wito Division si watu katika jinsi yetu, na hii haipatikani ulimwengu mzima. Hii nafasi ya machifu ni watu indigenous people ndio wanaopata utawala wa chifu. Leo watu wasiokuwa na sisi ndio wanakuwa machifu. Kwa hivyo kabla hujaondoka hapo Lamu tarehe 10, hakikisha kwa hawa machifu wamekuwa revoke, vijana wa kwetu waipate nafasi. Kwa hivyo nakuombea Mungu Bwana Murkomen uifanye kazi vizuri, na Mwenyezi Mungu akujalia kupatia afya na kuhakikisha kuwa usalama umeimarika katika nchi yetu ya Kenya, hususa kwetu Lamu County. Shukran wa billahi tawfik.